Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada TESSYCHOCOLATE bwana akaweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram na kimezua gumzo kweli kweli. Ni kuhusiana na wimbo wa Diamond Platnumz Haunisumbui.
Haunisumbui.
Ewa, wimbo umekuwa maarufu sana kwa mastaa.
Kwa madada
Inaonekana mastaa wengi sana wanaumizwa na mapenzi bwana.
wengi sana, sio mastaa tu, unajua ni watu wengi sana. Kwa hiyo hawa ni watu ambao ni baadhi ambao wanakuwa na posti zinaonekana kwa sababu wana exposure, yani wanajulikana, washajitambulisha, wanajulikana nje kwamba Tessy ni msanii, ni nani hivi, ni nani Tessy?
Ye Tessy ni mfanya biashara tu.
Mfanya biashara, lakini ni mtu maarufu sana. Wakina Wolper tumeona pia, tunamwona pia Uchebe ndio wimbo wake pendwa anakuwa anautumia sana. Kwa inaonekana watu wengi sana wimbo wameweza kuupenda, wameupenda kwa sababu wana maexi. Yaani inaonekana kila mtu anayesikiza wimbo ana ex.
Ana ex wake ambaye anamtumia wala unisumbui wala.
Yaani ukiona mtu anamtumia ule wimbo. Yaani maana yake ukiona tu mtu anasikiza wimbo huu ana ex.
Anasema kujipigisha pigisha simu kwa ndugu zangu kome.
Ukome kujitumisha vimeseji.
Nguruwe wewe.
Wewe mtu haueleweki yani. Kwa maana yake ukiona mtu yote anasikiza hii ngoma moja kwa moja utajua kwamba huyu hapa ameshaachika, aliachana na mshikaji wake, ameachana na mpenzi na bwana demu wake, ndio unaanza kusikiza ngoma kama ile, unaona?
Ana ex wake yani. Naona huu wimbo manake Diamond kauimba kwenda kwa mwanamke ambaye ameachana naye.
Yeah.
Lakini naona hata wanawake wanatutumia sisi bwana.
Wana wenyewe pia sasa sisi hatujipaki makeup bana, eh?
Hey.
Mara haikukai makeup, mara maskara si nini na kushuka. Sasa sisi wanaume hatupaki ya mambo hayo.
Sisi hatupaki. Lakini kuna wanyamwezi kule wanapaka makeup wingi.
Na wapo wachache. Wachache makeup bana siku hizi kwa wasanii, lakini wasanii unajua kama ukienda location ucheka hata kina Rayvanny pia Diamond pia namuonaga makeup ni lazima apigwe nini kidogo.
Kwa manake hapo atakuwa manake kama TESSYCHOCOLATE huyu atakuwa amemwimbia sasa ASLAY kwamba akipaka makeup inamshuka akiwa location.
Kama haikai akiwa location huenda tujui, lakini kamwimbia, huenda kamwimbia mpenzi wake aliyekuwa.
Naona huyu binti bwana TESSYCHOCOLATE anaimba akiwa ngome inamwingia. Unajua unaona kabisa kwamba huyu mtu anaimba kutoka moyoni.
Anaingia sana. Anavuta hisia kabisa, sema ngoma inakuja wala yani unasema da mapenzi haya bana.
Alafu akaandika kwamba TESSYCHOCOLATE anaandika kwamba maex mpo, ila kaka nyimbo kana raha jamani.
Maex unajikuta na maex zaidi ya wanne, eh? Unajua madada bana siku hizi hawaaminiki, unakuta zaidi ya wanne.
Ala maex
Sasa cheka amesema maex mpo, maex wake sasa yani mpo.
Manake kipindi anakutana na ASLAY alikuwa na aliachana na mshikaji, si ndio?
Alikuwa aliachana na mshikaji.
Akawa na ASLAY, si ndio?
Okay.
ASLAY tena ameachana naye, si ndio?
Akaachana na ASLAY tena.
Labda hapo katikati
Akawa tena na mtu mwingine tena hapa tena, huenda kwa hata shuleni shuleni, kwa hiyo kuna kashikaji kwa anakapenda sana, wakapigana chini tena na yeye akaja kwa hiyo unaitwa ana mics karibia hata 6 7 8, unajua sio siri, unajua bana watu Tanzania hapa, Tanzania gani hatari sana hapa, yani unajikuta tu hata mtu akwambie
tena bongo movie ya Master. Unakumbuka hata kipindi kile tena amechukuliana na Irene Uwoya.
ile story zile za wewe ni ex.
Hiyo ni ex na yenyewe.
Hakuna sio hata Y nini hata Q, hiyo ni Q nyingine. Lakini ndio hivyo bana, ama mapenzi bongo bongo bana, mtu akiambia mimi nishagachana wanaume kama 9. Yaani wewe hapo kinizingua wewe unakuja wa 18 wewe. Yaani kwa mimi siogopi hata kukuacha, kawaida yangu kabisa mimi.
Ni kawaida.
Kwa sababu mwanaume wa kwanza alikuwa daktari, wa pili alikuwa ni mfanyabiashara, wa tatu alikuwa ni chinga, wa nne. Kwa hiyo unajikuta anaoroza, alafu wewe ukinizingua tu mimi naondoka. Mimi sio ni shida. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bana, maex mpo? Anauliza mwanadada TESSYCHOCOLATE, mtoto fulani ambaye ana sura yake.
Lakini akadada kanazidi kunoga.
Ni mzuri of course.
Wewe unasema unapenda nini?
Kwake mimi na pua yake ni unajua amekaa vile kitusi kitusi hivi mtoto si nahisi hapa nahisi anaweza kama anatokea hata kule bana.
Pua.
Maana sura yake inalipa lipa yani.
Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Juma Lokole ndo wa kwanza ya amecomment kwa kucheka sana. Naona mwingine hapa anasema kwamba kwa hiyo unamwimbia nani? ASLAY au nani?
Ex wako. Lakini ASLAY ana nafasi yake, ana nafasi yani ana kachumba kake kwenye moyo wa TESSYCHOCOLATE. Kwa sababu unajua mtu ukishaza naye anakuachia kama anakuachia alama. Popote utakapoenda mtoto babake anaitwa ASLAY. ASLAY yule msanii sema yeye, sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni atabaki yani ASLAY hata kama ya kudumu, hata kama watakuja wakosane, watakorofishana, watafanya wasiongeleshane, lakini ASLAY ana nafasi kubwa sana kwa TESSYCHOCOLATE.
Kashajenga makazi ya kudumu. Na hawa lazima wasiliane. Kwa sababu si mtoto yuko pale
Lazima yani sasa mtoto aweze akaendelea kuishi peke yake, aweze kuishi mbali na malezi ya mama, ya baba.
na baba.
Kwa baba
Kwa manake yuko kwa manake yule mtoto anaishi na Yule mtoto yule Moza anaishi na huyu Tessy Chocolate, au sio?
Tessy Yeah, okay. Na ni tots, yeah.
Lakini baba kila siku asubuhi, mchana, jioni lazima apige.
Lazima hata kama atakuwa busy lazima aende akamwangalia.
Na Jumamosi na Jumapili mtoto lazima aende.
Kwa hiyo hata kama wale wakishakorofishana ni tofauti na mtu ambaye mmekorofishana alafu hamja.
Ndio maana unaambiwa kwamba ogopa sana kwa mwanamke ambaye amezaa.
Kwa hiyo manake
Maana yule mwanamume kila saa atakuwa anampigia simu.
anaweza kana anakuja na matumizi, si imekuwaje, anatuma message usiku, vitu kama vile. Kwa hiyo yule anabaki kama vile baba mzazi wa mwanae, na itabaki vile. Ni tofauti na watu ambao hata kama ushatembea naye, umekaa na Tessy mshaka naye mwaka mzima, ulimwachia nini? Kitu ambacho cha kumfanya akumbuke kwamba akumbuke kwamba ni mwanaume hivi na hivi.
Umeona?
Waga unasahau, yaani unajua unasahau hata kama unakumbuka kuna moment fulani ambayo nishaga kuifanya na yule mwanaume hivi na hivi, lakini hakuna kitu ambacho kitakukumbusha zaidi zaidi. Kwa mfano utamsahau kabisa.
Utafika sehemu utamsahau. Lakini kama mtoto yuko hapo hivi,
Ndio maana shangaa tu wanasema yule demu anitishi, mimi nimeshatembea naye yule, ni alikuachia nini? Sasa umetembea naye, kuna kithibitisho gani ambayo sisi tunaweza kaamini ulitembea naye?
alama gani ambayo uliacha?
Kwamba hata mimi nikasema sha mimi mbona wema kitambo sana, mimi wema sana tu yani. Kwa sababu nikakuambia mimi wema unanibishia nini? Mimi wema nishakutana naye mara nyingi sana. Wewe wema ushampata wapi? Tulia. Lakini sina, unaamua tu kubisha kama kweli unanibishia nini? Kwa sababu huna kithibitisho, hakuna mtu akukupinga.
Huyu mwingine anasema kwamba unajua kuigiza sana aisee, Slay Queen umenibamba. Kwa sababu kwamba we mdada nikikuonaga najisikiaga raha sana. Basi reply basi na mimi nijidai. Kwa sababu kwamba da duniani kuna mademu wazuri jamani. Yaani kama kazaliwa leo. Kwa sababu kwamba meno mara meupe mara njano hatuelewelewi.
Tessy huyo.
Kiangati kwenye meno mara meupe. Sio tena mambo ya Snapchat mafilter manini.
Alafu inafeli wakati mwingine.
Kuna mwingine anasema kwamba always on top sweetheart. Kuna mwingine anasema kwamba ma ex wanapata tabu mno. Kwa sababu kwamba nyimbo nzuri sana kama huyo mtoto jamani, 100% beautiful. Kwa sababu kwamba Malkia, kwa sababu kwamba so kumbuka alisemaga naona mnajisahau sana.
Kwamba Malkia ni nani?
Malkia ni nani?
Inabidi sasa mkumbusho kwamba Malkia ni nani.
Huyu hapa anasema kwamba ukiangalia vizuri pale ana seti ndo anasababisha kifo cha Misiezi Kasongo. Ana maana gani?
Sijaelewa.
Kuna sasa kwamba naona umeamua mzee Kasongo. Kuna sasa kwamba dia nakupenda sana umetisha. Kuna sasa kwamba wewe ndo huna bahati maana yanaenda kama yalivyopangwa sasa hivi. Mambo yanaenda kama yalivyopangwa sasa hivi. Kwa sasa kwamba dada kwamba ulilopata danga ulilopata dada.
Ni hatari na linamtengeneza na kuwa anazidi kunona, azidi kuwa mrembo zaidi na zaidi.
Sasa kwamba kanyimbo kazuri, mtoto mzuri, ma ex mlikuwa wapi?
Maisha wake. Unajua kuna kipindi ilikuwa inavumaga Mondi, mara Mondi na Tessy, mara Mondi na nani. Ya, Mondi ndo anamsingiziaga tu kila msichana tu anayeonekana yupo karibu na Mondi, tayari Mondi kafanya nini? Jamani. Asiongee na watu ni Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba du Tessy, nilijua wewe ni mwanamke wa heshima. Kumbe leo ndo nimekuja kukujua vizuri. Nilikuwa najiulizaga hii sura niliiona wapi? Kumbe nilikuona Tabata Bima kwa kaka mmoja hivi, sitaki nimtaje jina. Wanawake bana.
Kwa amemkumbushia, alikuwa anajiulizaga miaka yote kwamba huyu ushawahi kumuona wapi?
Hii sura niliiona wapi?
Kama ushawahi kumuona, kumbe Tabata. Kumbe anakaa Tabata nauza bata.
Bwana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.